Hi, I just got this. We have acted immediately. Thank you very much. Guys, this is a comment from Alfima Agency ambaye msichana wao anataka kufanyiwa operation ya lazima, na hii comment inaita comment ya kijinga. Hii ni comment ya kijinga. I'm not here to market this agency of mumeacha client wenyu atolewe kidney pale hospitali, unakuja kucomment hapa na ujinga na hakuna kitu umefanya. Sipendangi ujinga kama hii. Hii ni ujinga, hii inaitwa ujinga. And I'm not going to tolerate it hata kidogo. You've said you have seen it and you have acted immediately. How? How have you acted it immediately? Huyu msichana nimefanya research, nimeongea na yeye, ameniambia hilo hospitali yako inaitwa King Faisal Hospital Riyadh. Kuna watu walikuwa wanauliza the reason why ninatukana hii comment ya huyu agent mjinga, this is the reason. This lady hakuna mtu hata amepokea na hata simu yake hawachukui.
Lucky mom, niko huku tu kwa room, hakuna mtu ameshughulika, hata hakuna mtu mwenye amenipigia simu. Natumia hiyo ofisi yangu message hawareply, na sina wifi, nanunua tu na inakula pesa. Hakuna mtu mwenye ameshughulika hata mmoja, bado tu niko huku kwa room, hakuna mtu mwenye ameshughulika. Hata ni saa hii wameniletea chakula, sasa nashindwa nikule ama nisikule.
Hakuna mtu ameshughulika na mtu anakuja hapa kucomment ujinga.
Sina wifi, nunua data, ndio maana nakuwa offline. Nunua tu data, hakuna mtu ameshughulika, bado niko huku tu kwa room, hata hakuna mtu mwenye amenipigia simu. Nani huyu anasema ati ameshughulika? Anadanganyana kwa nini? Anadanganyana wakati niko kwa shida. Hakuna mtu ameshughulika, hakuna hata mmoja. Anadanganyana kwa nini? Ana insist ati lazima nifanye hiyo operation ndio waniachilie huko, na mimi si mgonjwa wa operation. Na kama niko mgonjwa wa operation, si tu wangeniachilia tu nikuje Kenya nifanye hiyo operation. Wanasema sitakula kitu, lakini nikikubali kufanya hiyo operation tu wataniachilia. Nakataa kutuma location, sijui why. Hiyo hospitali inaitwa, nimeona kwa Google Map inaitwa King Faisal Hospital, iko Riyadh.
Ndio nawaambia, ndio naambiana huyu msichana wanataka kumtoa kitu kwa tumbo. Sio mgonjwa. Amefungiwa pale kwa room. Ni credit anaweka ya Kenya, anafungulia data, anatuma message. Then unapata ng'ombe ingine ya agent inakuja hapa kusema thank you very much, I've acted immediately. Na mmesikia msichana mwenyewe anasema akipiga simu hakuna mtu anachukua, ofisi yake hata hawajampigia, kumaanisha kuna biashara inaendelea. Niliambia watu sio kila agency inapeleka watu kufanya kazi. Watu wengine wako na biashara tofauti. They know what is happening. Bosi wake mwenyewe jana alisema lazima afanyiwe operation, apenda asipende. That she is very sick, she must. Lazima afanyiwe operation. Sasa hivi mmesikia mwenyewe hospitali wanamwambia akikubali kufanyiwa operation ndio watamwachilia. King Faisal Hospital, Riyadh, Saudi Arabia. Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Hii ni kazi yenu, it is in your hands. Already sisi tumewaletea information. Tafuta huyu msichana King Faisal Hospital, Saudi Arabia. Alfima Agency Kenya, biashara yenu haitatoboa. Hii biashara yenu haitatoboa. Utasikia sasa wanasema, oh, unatudefame, unatuharibia jina. Ni ujinga mko nayo. Uwezi kuja ukuje tu na ujinga yako yote uanze kutype ati umeact na msichana amewalilia kutoka hospitali, you are not responding, na mnataka tuamini. Hii ni msimu wa kafara. Huyu msichana hakuna kitu atatolewa kwa tumbo, hakuna operation atafanyiwa. Alfima Agency Kenya. Tabi ile broker ilimpeleka huyu msichana kwa hiyo ofisi ya Alfima. Manamba zao bado nitaziweka kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Enjazi Khalij Saudi Arabia office. Tafadhali Rescue your client. Guys, for those who don't understand Swahili, I'm very angry because this lady, she has been forced to be operated in one of the hospitals in Saudi Arabia called King Faisal Hospital in Saudi Arabia. She's not sick, but the boss had already signed papers that she has to be operated. That she had to be operated. It is a must that she must be operated against her wish. Even the boss, the sponsor had already signed the papers. But for her, she has refused to sign the papers, and she's supposed to stay there for 5 days so that she can undergo the operation. This is the last day because she has stayed there for 4 days, meaning tomorrow she will be operated. They brought food for her, and she's like, am I going to eat or I don't eat? She's just worried. She doesn't know what to do. She's just stuck. She's bleeding for help. The Kenyan agency is lying that they have acted upon it, which is a lie. This lady is going to lose her body organs for nothing. She's not sick anywhere. Please help me share this video. Kenyan embassy in Saudi Arabia, we have diaspora affairs. This is serious. This lady, they have locked her in one of the rooms in King Faisal Hospital, Riyadh. If we have Kenyans who are around that hospital, please, you can go there and check out what is happening. What plan are they having? Because the lady, you can hear her. She's speaking clearly that she's not sick. But the boss is insisting. The sponsor took her there and signed that she must be operated. She has refused. And this is the problem we are facing at the moment. I'm going to share all the information of these agencies in my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. The sponsor, that the one who is in the contract is the son of that madam. So I'm going to share the number of madam and her son, because now we are not going to see our ladies just taken to the hospital. They get operated without a reason. This is so bad. It is so bad, and it is really touching. Keep sharing this video. Alfima agents have already pinned their comment. This is their comment that they have gotten the information, they have acted immediately, which is a lie. The lady alone has confirmed that she's not safe. Nobody has called her. She's trying to call the office, even the Kenyan office. They are not responding. Then where did you act? Where did you act? We have to say no to human trafficking. Say no to human trafficking. People are suffering. Let us meet on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm going to share all these details, please. Please come.